Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Kwanza tupate muhtasari wa habari. Mazungumzo ya ujenzi wa reli kati ya Tanzania na Rwanda yaanza. TBA wapewa wiki moja kukamilisha ujenzi wa hosteli na ofisi Mloganzila. Mawaziri wa uchukuzi na fedha wa Rwanda na Tanzania wamekutana kwa mara ya kwanza kuanza majadiliano ya ujenzi wa reli itakayotokea Isaka kuelekea Kigali, ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 521, inayolenga kupunguza gharama za usafirishaji na kuunganisha miundombinu ya usafirishaji na kukuza uchumi katika nchi hizi mbili. Majadiliano hayo ni kufuatia maagizo yaliyotolewa na wakuu wa nchi hizo, Rais Dr. John Magufuli na Paul Kagame wa Rwanda. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Na kadhalika.
We are here as a follow-up of the directive of our heads of state who had a meeting on the 14th of this month, and the mission and directive were very clear for us to start
Tupo hapa kutekeleza maelekezo ya wakuu wetu wa nchi ambao walikaa kikao chao Januari 14. Na maelekezo yao ya kuanza kwa mradi huu yalikuwa ya ufasaha kwa sisi kuanza majadiliano ya ujenzi wa reli kutoka Isaka hadi Kigali.
the Isaka Kigali railway project.
Na sisi pia tumeridhika na mapokeo mazuri kwa upande wa wenzetu wa Tanzania.
We appreciate the good response from this side, from Tanzania.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akaweka bayana juu ya mipango ya kifedha.
Kwanza tutafute mwekezaji ashirikiane na serikali zetu kwa ajili ya kujenga hii reli, kwa sababu ya fedha zenyewe ambazo zitahusika kujenga reli sio haba. Kama hili litashindikana, njia nyingine ya pili ni kuona uwezekano wa serikali zetu zenyewe kujipigapiga mifukoni na kujenga hii reli, kwa maana ya mapato ya ndani ya kodi na yasiyo ya kodi, lakini pia pengine mikopo.
Mawaziri wote wameridhia rasimu ya kujenga reli hiyo kwa kutumia njia mbili, kushirikisha sekta binafsi au kutumia bajeti ya serikali mbili kwa kila nchi kugharamia kipande kilicho katika ardhi yake. Kwa mujibu wa ripoti ya awali ya matayarisho ya kuanza kwa ujenzi huu, zoezi la uwekaji wa jiwe la msingi ambalo linatarajiwa kufanya na viongozi wakuu wa nchi hizi mbili linatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeeleza nia ya kuvunja mkataba na Wakala wa Majengo Tanzania TBA baada ya wiki moja isipotekeleza ujenzi wa hosteli na ofisi kwa ajili ya Chuo Kikuu cha Muhimbili kampasi ya Mloganzila. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako alipokuwa ameenda kuangalia maendeleo ya mradi huo. Waziri Profesa Ndalichako amesema bilioni 13.1 zilitengwa kwa ajili ya ujenzi huo, hivyo ni vyema katibu mkuu wa wizara kuangalia namna ya kuvunja mkataba pale wasipokamilisha.
Wanafunzi ambao wanafanya intern ama interns wao wanalala hapa hapa, inakuwa ni karibu, hata ikitokea dharura waweze kuhudumia wagonjwa. Hivi kwa nini jambo kama hili lenye maslahi mapana kwa taifa, ndugu zangu wa TBA, mnakuwa wagumu kuelewa namna hiyo? Kwa hiyo kwenye kazi zangu nimetoa maelekezo ndani ya wiki moja, wala mimi sitarudi kutoa maelekezo mengine. Nitambana sasa aliyesaini huu mkataba, kwa sababu labda pengine nyie mna makubaliano yenu ya siri tofauti na ambayo nayajua mimi, na ndio maana hata kwenye taarifa mnaniandikia hapa tarehe 30 mwezi wa 10, wakati mimi fedha najua zimetoka tangu tarehe 16 mwezi wa 8. Mbona hiki kipindi cha hizi hela tangu tarehe 16 mwezi wa 8 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 mnavyodai kwamba ndio kazi ilianza, hiki kipindi hela zangu zilikuwa zinafanya nini? Na kama mlikuwa hamko tayari, niwaulize, mlikuwa mnachukua fedha zangu za nini? Mkaweke fixed deposit mpate faida, afu ndio mwanze kufanya kazi yangu. Niko kazini, siko kwenye utani. Kwa hiyo kama mlifikiri mwezi Novemba nilivyokuja nilikuwa na watania, basi puuzeni haya ninayoyasema, alafu kitakachowapata tusije tukalaumiana.
Na tumeyapokea haya maelekezo, nitayawasilisha kwa bosi wangu ili tuweze kuona jinsi gani tunayatii na tunayaheshimu maelekezo yote ambayo umeyatoa, ikiwemo kuongeza resources kwa maana ya vitendea kazi materials pamoja na watu, ili tutalisimamia kikamilifu. Kuanzia leo hii nitampa taarifa Kwa maelekezo yote ambayo umeyatoa, na naamini ndani ya kipindi cha wiki moja kutakuwa na mabadiliko makubwa sana.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo ameitaka serikali ya mkoa wa Morogoro na wilaya ya Kilosa kutengeneza miundombinu endelevu na kuendeleza ili iliyorekebishwa na jeshi hilo, ikiwemo mtaro wa kupitisha maji na tuta linalozuia maji kufika kwenye makazi ya watu. Jenerali Mabeyo ametoa maagizo hayo alipotembelea maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko wilayani Kilosa mkoani humo na kusababisha nyumba zaidi ya 300 kubomoka na nyingine zaidi ya 1000 kujaa maji. Kwa taarifa za awali, sambamba na miundombinu ya reli, shule, visima vya maji pamoja na vituo vya afya vimeharibiwa na mafuriko hayo. Chanzo kikubwa cha mafuriko hayo ni mto Mkondoa ambao umebomoka kingo kutokana na wingi wa kasi ya maji na hivyo kusababisha maji hayo kusambaa katika makazi ya watu. Jenerali Mabeyo ameitaka serikali ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa inaendeleza miundombinu iliyorekebishwa na jeshi hilo, ikiwemo mtaro unaochimbwa ili kupitisha maji pamoja na tuta linalozuia maji kufika katika makazi ya watu.
Kunahitajika kazi ya dharura, na kazi hii ya dharura lazima iwe na mpango wa dharura. Jeshi la Wananchi wa Tanzania huwa linajiandaa kwa dharura kuwaokoa wananchi wasiendelee kuathirika zaidi wakati mipango ya kudumu inafanyika. Bahati mbaya, dharura hiyo inapomalizika, mipango ya kudumu haiendelezwi tena. Nadhani sasa tumepata kama darasa kwamba sasa tunatakiwa tufanye jambo ambalo ni endelevu la kuimarisha hali hii.
Kwa ni ombi rasmi, river training, hali hii ya mvua ikishapungua, basi kazi angalau kuanza kuelekeza mto pite vipi, kazi hiyo iweze kufanyika. Iweze kufanyika vizuri, pata vifaa na greda kutoa taka na maeneo mengine kama ulivyoona migomba imeota alafu na matete, tusafishe kwa ajili ya kuongoza mto uende katika mtiririko wake wa kawaida.
Aidha, msimamizi mkuu wa ujenzi wa tuta hilo ambaye pia ni mwenyekiti wa muda katika kamati ya maafa, Meja Yenu Mgugule, ametoa ufafanuzi wa hali iliyopo Kilosa kwa sasa.
Muda mfupi uliopita tena nimepata taarifa kutoka kijiji cha Chekeleni kwamba pale maji sasa hivi yamefika usawa wa magoti, lakini nyumba katika kitongoji chote nyumba ambazo zimebaki ni zisizopungua 10 ndio ambazo ziko salama. Lakini baada ya kuwauliza kwamba wanaweza wakatoka kutoka pale, yani kuja sehemu ambapo wanaweza kupata access kwa kupitia njia ya kutokea upande wa Mzambarauni wanaweza wakatoka, ila kwa upande wa kujia mjini kwa kupitia njia ya Mkwatani hawawezi wakatoka, na pia kupitia hii njia tunasema kwa Kipolelo pia hawawezi wakatoka.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameupongeza mkoa wa Mara kwa kubuni na kuanzisha shamba darasa la zao la pamba, huku akisema serikali kwa sasa imedhamiria kuhakikisha zao hilo linakuwa na tija na kumuinua mkulima, huku akipiga marufuku kilimo cha mkataba. Mwandishi wetu Augustine Mgendi anakuja na taarifa zaidi.
Unazungumza na wakulima, ndio msisitizo wa serikali fanya hivyo vizuri sana.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa mapema leo ametembelea shamba darasa la pamba lililopo katika kijiji cha Kisangwa wilaya ya Bunda hapa mkoani Mara, ambapo shamba hili limetengenezwa mahususi likiwa ni shamba ambalo litatoa darasa kwa wakulima wa zao hili ili zao hili liwe na tija mkoani hapa.
Na leo nimekukuta hapa, lakini sio tu kwamba kuita mkuu wa mkoa ndio wajibu wako. Najua ungekuja kama ungeweza kuendelea kusimamia pamba. Alimeanza vizuri. Hayo ndio.
Na mimi nimefarijika kusikia kwamba mashamba ya pembeni mwa shamba darasa ya wananchi. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tumesimamia kulima shamba zao la pamba. Pamba kwa historia ndio zao pekee ambalo limenufaisha sana mkulima kwenye mikoa hii ya kanda ya Ziwa.
Mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima akamweleza Waziri Mkuu mikakati iliyopo katika kuhakikisha zao hili linakuwa na tija na sababu za kuanzisha shamba hili.
Shamba la utafiti, lakini hapo hapo ni shamba darasa ambalo hapa nje tunakusudia patakuwa na jengo ambalo wakulima wakija tunawapitisha shambani kote, wanajifunza, alafu wanakuja ndani wanapewa darasa.
La utafiti, lakini shamba darasa. Hapa nje tunakusudia patakuwa na jengo ambalo wakulima wakija tu wanapitisha kote, wanafunza, alafu wanakuja ndani wanapewa darasa.
Akiwa katika shamba la mfano la pamba na mihogo linalomilikiwa na kikosi cha JKT Rwamkoma 822 wilaya Butiama mkoani hapa, Waziri Mkuu aliwahimiza wananchi kujikita katika kilimo na kusema kwa sasa wafanyabiashara hawatakwenda kwa mkulima.
Kwa sasa hatutaki kuona mfanyabiashara anaenda kununua pamba kwa mkulima moja kwa moja shambani. Pamba itauzwa Kwenye mnada.
Unapoona upande huu wa kushoto kwa mbali, eneo lile ambalo limelimwa ni lile ambalo lilikuwa limelimwa mwanzoni katika programu ya kwanza mwaka jana, ambayo pia tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mbali na kutembelea mashamba hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa barabara wa Makutano Sanzate yenye urefu wa kilomita 54 ilianza kujengwa tangu mwaka 2014. Augustine Mgendi, Azam News, Butiama.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Bara amevitaka vyama hivyo kuzingatia utaratibu wa kuchagua viongozi wenye sifa watakaosaidia kuondoa migogoro pamoja na kuviwezesha vyama kuwa mkombozi wa mkulima. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Bara na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tito Haule aliyefika na kuzungumza na wanachama wa chama kikuu cha ushirika mkoani Njombe, anasema vyama vingi vya ushirika vinakumbana na changamoto na kuishia kufanya vibaya kutokana na kuwa na uongozi mbovu.
Kwa uzoefu wangu niliokuwa nao kwenye vyama vya ushirika, wanachaguliwa watu ambao hawana tija. Wanawaangalia hivi, huyu Tito Haule anajua kuongea sana, huyu ndio tumchague. Akija kwenye utekelezaji hamna kitu.
Ushirika ujiimarishe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizokuwepo, na mrajisi wa mkoa asimamie, maafisa ushirika wa wilaya msimamie, muache kukalia viti vyenu, mwende huko mkafanye kazi huko kwa watu walipo. Ninyi sio kazi yenu ya kukaa ofisini. Afisa ushirika sasa na afisa kilimo.
Baadhi ya wanachama wanasema vyama vya ushirika vina mchango mkubwa katika kuendeleza sekta ya kilimo hapa nchini endapo vitaendeshwa kwa utaratibu uliowekwa.
Sasa serikali ingejaribu kupitia kuona mali zilizokuwa halali za ushirika zirudi kwa wana ushirika. Huo ndio ningeweza kushauri hivi. Mali ambazo zilikuwa za wana ushirika zirudi kwa wana ushirika. Kuliko sasa mali za ushirika zinamilikiwa na serikali labda za vijiji.
Pamoja na mambo mengi ambayo yamezungumzwa katika mkutano mkuu wa chama cha ushirika mkoani Njombe, lakini kubwa ni makubaliano ya pamoja kuanzisha kinu cha kusagia unga, ikiwa ni njia ya kurahisisha ama kuongeza thamani ya zao la mahindi.
Tunaamini kabisa kwamba hii ni njia mojawapo ambayo itatupelekea kuweza kupunguza tatizo kubwa ambalo sasa soko la uhakika la mahindi linalotukabili.
Chama kikuu cha ushirika cha Njombe kinaundwa na vyama vya msingi 63 vyenye jumla ya wanachama zaidi ya 7,000. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Wakulima wa zao la chai waliopo katika halmashauri ya Bumbuli wilayani Lushoto mkoani Tanga waomba Rais Magufuli kuingilia kati mgogoro wa kufungwa kwa kiwanda cha chai cha Mponde ili kiweze kufunguliwa, kwani kwa sasa wanataabika, hawana mahala pa kuuzia chai hiyo. Wakizungumza na Habari Wikendi, wakulima hao wamesema kuwa kwa sasa maisha yao yamekuwa duni kutokana na zao hilo kukosa soko la uhakika, jambo ambalo linasababisha chai yao kuozea shambani. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Kiwanda hicho cha chai cha Mponde kilifungwa tangu mwaka 2013 baada ya kutokea mgogoro kati ya wakulima na mwekezaji, lakini mpaka sasa bado mwafaka haujapatikana, jambo ambalo linawaathiri wakulima.
Tunaishi katika hali ngumu kwa sababu 98% ya wakulima ya wananchi wa kijiji cha Kwangala pamoja na Mpalai hapa tunategemea chai.
Nashindwa hata kufundisha watoto, kusomesha watoto. Yaani hata mtu akiumwa kumpeleka hospitali pale ni shida. Huna hata hela ya kumtibia mtoto.
Kwa hiyo tunachoomba kwa Mheshimiwa Rais, kiwanda chetu ambacho ni mkombozi, ambacho kilijengwa kwa niaba ya wananchi wa eneo hili la wilaya hii ya Lushoto, angalau wakiangalie kwa jicho la huruma, angalau hiki kiwanda kifunguliwe, au tafutie hata mwekezaji mzuri kifunguliwe.
Akizungumza mbele ya wakulima hao, mkuu wa wilaya Lushoto January Lugangika amesema mchakato wa kurudisha kiwanda hicho unafanyika na upo kwenye hatua nzuri.
Kesi ilikuwa mahakamani, imekaa vizuri, muda si mrefu itatolewa hukumu. Hukumu inapotoka maana kwamba kile kiwanda lazima kifanye kazi. Ameshinda serikali, kitafanya kazi. Ameshinda yule mwingine mwekezaji, lazima kifanye kazi. Kwa hiyo msiwe na hofu.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Isaac Kamwelwe amemwagiza Katibu Mkuu Wizara hiyo Profesa Kitila Mkumbo kumsimamisha kazi kaimu mkurugenzi wa maji mijini Clement Kivegalo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Kamwelwe amesema Januari 19 alizivunja bodi za maji safi za mkoa wa Arusha na Musoma baada ya kujiridhisha kuwa utendaji wao si mzuri. Waziri Kamwelwe pia amesema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyeko ziarani mkoani Mara amebaini kasoro za utendaji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA na kuagiza hatua zichukuliwe ikiwamo kuchunguzwa watendaji wote, na hivyo mkurugenzi wa MUWASA Gantala Saidi na wahusika wote wafanyiwe uchunguzi. Hivyo kuanzia Januari 20 ametengua uteuzi wake na nafasi yake itasimamiwa na Petro Muhoja na mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mwanza.
Tuna tatizo pia la utendaji wa makandarasi hapa Dar es Salaam wanaojenga mradi wa maji safi na salama. Pia tuna tatizo Chalinze, lakini pia tuna tatizo Kigoma. Wakati haya yote yanatokea, injinia mwenzangu Kivegalo yupo, lakini matatizo yote haya yanabainiwa na waziri na naibu waziri pamoja na katibu mkuu. Leo tarehe 20 mwezi wa kwanza ninamwagiza pia katibu mkuu atengue nafasi yake ya kukaimu, kwa sababu naona jezi hiyo haimtoshi, na atafute mtu mwingine ambaye atakaimu nafasi ya ukurugenzi wa maji mijini, Wizara ya Maji na Umwagiliaji.
Pia Kamwelwe amemwagiza mkurugenzi wa utawala wa wizara hiyo Barnabas Ndunguru kuwahamishia Dodoma watumishi 178 wa wizara hiyo ifikapo Januari 30, 2018. La sivyo atamchukulia hatua, kwani tayari bajeti yao imeshatengwa lakini hawajafika mjini Dodoma. Mwenyekiti wa kamati ya kisekta, kamati ya maji, mifugo na kilimo, Emmanuel Papian amewataka DAWASA kusimamia miradi ya maji ili ikamilike kwa wakati na kuendana na thamani ya fedha zinazotolewa kwa manufaa ya wananchi. Hayo yamebainishwa na kamati hiyo ilipotembelea miradi mbalimbali ya upatikanaji wa maji ili kufikia wananchi wengi zaidi kwa wakati na asilimia 85 kwa vijijini na asilimia 95 mijini ifikapo 2020. Kwa upande wa DAWASA na DAWASCO wakatoa changamoto za baadhi ya miradi kutokamilika kwa wakati na baadhi ya maeneo kukosa maji, huku wakisema tayari kwa jiji la Dar es Salaam wamefanikiwa kusambaza maji kwa asilimia 75.
Jikomiti kwamba atamaliza ndani ya miezi 3 ijayo, tunahitaji huu mradi umekamilika. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, na nyie DAWASA mnaowasimamia hawa, hakikisheni kwamba hawamalizi mradi kwa kuulipua. Wanaweza kufanya vitu ambavyo ni substandard, wakaleta vifaa ambavyo viko chini ya kiwango, pampa ambazo hazitaweza kupampu maji kwa vipimo vile vile. Hakikisheni kwamba yale ambayo mmekubaliana kwenye mradi yanatekelezeka.
Ni gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta kwa bajeti ya kawaida ya serikali sio rahisi kufikia malengo. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya juhudi mbalimbali kupata fedha. Lakini pia kuna uharibifu wa mazingira hasa kwenye vyanzo na mabadiliko ya tabia nchi. Miaka hii kumekuwa na ukame wa muda mrefu. Sasa ukame kwa muda mrefu, kwa maana mto Ruvu unaathirika kukauka, kwa hiyo tunakosa kupata maji ya kutosha. Na pia tuna changamoto ya upatikanaji wa maeneo ya kujenga miundombinu.
Changamoto ya maji taka ni kubwa, ni kubwa sana. Tuna mtandao maeneo ya katikati ya mji, city center, hii iliwekwa mwaka ya 70 mpaka 72, na bomba hizi nyingi, bomba hizi nyingi ni inchi 4, kubwa ni inchi 6. Nyingi zimelemewa, zimelemewa sana.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewaongoza wananchi katika kisomo cha hitma na dua ya pamoja ya 40 ya kuwaombea wanajeshi waliopoteza maisha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kisomo hicho kimefanyika katika msikiti wa Nuru Muhammad wa Mchina, kwa Mchina mjini Unguja. Taarifa zaidi na Ali Isa.
Ni waumini mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya viunga vya mji wa Zanzibar wakiwa hapa kujumuika pamoja katika kisomo maalum na 40 ya wanajeshi 11 waliouawa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wakiendelea na kazi zao za ulinzi wa amani. Makamu wa Rais Balozi Seif Ali Iddi Ameendelea kusisitiza kuwa tukio hilo halitorejesha nyuma juhudi za Tanzania za kushiriki katika kazi za kulinda amani katika mataifa mengine barani Afrika.
Kwa kitendo cha mauaji haya ya vijana wetu kisitutishe au kisitukatishe tamaa kwa jeshi letu kushiriki katika majukumu ya ulinzi tutakayopewa na jumuiya za kimataifa.
Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa heshima kubwa kwa mashujaa wetu, familia za marehemu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Kufanyika kwa khidma na dua hii inatufariji sana na kutujengea imani na umoja.
Kwa niaba ya familia hizi, mimi natoa tu shukrani zetu za dhati kabisa kwa Watanzania wote walioshirikiana nasi tangu mwanzo wa kupokea msiba huu hadi pale ambapo tulipokea maiti zetu na kuzistiri kila mmoja na alipozaliwa.
Shughuli ya kisomo pamoja na 40 kwa ajili ya wanajeshi 11 waliofariki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wakiendelea na majukumu yao ya ulinzi wa amani imekamilika katika Masjid Nur Muhammad kwa Mchina mjini Unguja, waumini wakihimizwa umoja na mshikamano miongoni mwao. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa wa Azam News.
Tukamilishia habari wikendi kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, na saa 2:30 mtakuwa naye Ahmed Abdalla kwa ajili ya Mshike Mshike Viwanjani.